Na mtazamaji, hiyo ni ishara tosha kuwa sasa tunaelekea viwanjani na tayari Lemoka ama Isaac Lemoka shajaja studioni. Lemoka, vipi, kunani?
Vipi, mambo shwari tena sana.
Aha.
Na kuona una mwaka mwaka, una meta meta.
Pia wewe Lemoka.
Shukrani sana mtazamaji, ujambo na karibu tena sana katika Darubini Michezo siku hii ya Jumatatu. Mimi ni at I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu ya hoki ambapo makala ya mwaka huu ya mashindano ya mchezo wa hoki ya kuwania kombe la klabu bingwa barani Afrika yalianza leo hapa jijini Nairobi, huku timu za Kenya zikianza kampeni zao kwa matokeo mseto. Mabingwa wa mchezo huo humu nchini Butali Sugar Warriors na Kenya Police iliyomaliza ya pili kwenye ligi msimu uliopita walianzisha kampeni zao kwa ushindi katika uwanja wa Sikh Union hapa Nairobi.
Polisi ambayo ilimaliza ya pili katika ligi kuu ya mchezo wa hoki humu nchini msimu uliopita ilijipatia alama tatu baada ya kuishinda Zimbabwe bao 1-0 katika uwanja wa Sikh Union hapa Nairobi. Bao hilo la kipekee kwenye mechi hiyo lilifungwa na Samuel Ungo kupitia penalti katika dakika ya 47. Kwa upande wake, wanawake Blazers ilitoka sare kwa kufungana bao 1-1 na wenzao Kisumu Lakers katika uwanja wa City Park. Lakers ilifungua ukurasa wa mabao katika dakika ya 13 kupitia kwa bao lililofungwa na Yusila Cherotich. Hata hivyo, Blazers ilisawazisha katika dakika ya 30 kupitia kwa bao lililofungwa na Joan Nanjao. Mabingwa wa mchezo huo humu nchini Butali Sugar Warriors waliandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Western Jaguars kwenye mechi yao ya ufunguzi uwanjani Sikh Union. Washambulizi Moses Ademba na Calvin Sanu ndio walioifungia timu hiyo mabao hayo mawili. Jaguars ilijipatia bao la kufutia machozi katika dakika ya 58 kupitia kwa Derrick Wakwabubi. Kwingineko, Police Machine kutoka Nigeria ilitandika Moshi Kaisa ya Tanzania kwa mabao 9-0. Timu ya Shakla ya Misri ilifunga timu ya Ghana Revenue Authority mabao 3-1. Delta Queens kutoka Nigeria ilikabidhiwa ushindi wa bwerere dhidi ya wenzao Kada Queens ambao hawakujitokeza uwanjani.